Hello.
Hello ya simu ama hello ya sisi?
Hello ya huyo mwenzako huyo. Na mko na majibu kweli? Siku hizi yani warembo wanakuwa ni mambo zenu ufiti.
Poa, uko poa.
Nilikuwa nataka kuongea na wewe, sijui kama utanipa nafasi vile.
Ni sawa. Mimi nawawachia jameni.
Okay, sawa.
Baadaye Swaiba.
Na usiniache, subiri hapo mbele.
Nakusubiria hapa mbele usijali.
Sawa.
Nataka nisikize huyu kaka yasemaje. Haya kaka, ongea.
Vipi lakini kwa fiti?
Niko fiti.
Na waitwa nani?
Mimi naitwa Yusra.
Mimi naitwa Yusuf.
Oh, hana mbili.
Pole sana kwa kusimamisha hapa. Najua ulikuwa uko kwenye harakati zako wewe mwenyewe zenye ulikuwa umejipanga, sikia? Lakini sioni vibaya kuelezea kama hisia zangu. Unajua sio mara ya kwanza kukuona mahali kama hapa, sikia? Lakini huo muda wote ilikuwa sipati nafasi hadi leo ndo nimepata nafasi, nimeonelea leo nikuelezee.
Haya, nielezee.
Alafu
Nielezee.
okay, sawa. Unajua mapenzi hayafichiki, ni kama kikohozi huwezi kukinga. Nimetokea kukupenda sister yangu juu uzuri wako na maumbile yako ndio ameniacha mpaka nikusimamisha hapa. Je, wasemaje katika hilo la mwanzo nilikwambia?
Nimekusikia vizuri maneno yako yote. Lakini nitafikiria kwanza.
Utafikiria. Nikuulizeje? Katika hayo mafikirio ya leo ama jibu la leo na hilo la siku ambayo utakuwa umepanga wewe, kuna tofauti kweli? Si la leo pia hilo la kesho pia litakuwa kama hili?
Naweza kutoa jibu ambalo si sahihi sasa hivi.
Si sahihi. Kwa sababu gani sasa?
Ni ghafla, umetokea ghafla kunitongoza.
Nipe sababu. Eh? Hata kama lakini kuna venye mtu atajieleza, utajua huyu amekuja kwenye pointi gani. So huwezi niambia kuwa hiyo siku hiyo utakuwa na jibu tofauti na la leo. So ni wajua, sijui nitatumia mbinu gani ya kuwa niamini ya kuwa wewe kama nia yako washakuja. Unasikia?
Hata sitaki uongee zaidi.
Eh?
Shika hii simu yangu, weka namba yako hapa.
Sawa. 0715. Namba yangu nimekuwekea sister, sijui ni muda gani ambao naweza kupigia juu naweza kuwa uko na mambo yako ya kindani ambayo siyajui mimi. So maybe nielezee, juu sitaki kukosea kwa heshima yako yani.
Muda wote unaweza piga, ondoa shaka tu, usiwe na wasiwasi. Ukitaka saa 8 za usiku, saa 9, watu usijali. Lakini mimi nilikuwa kwa ndoa, ndoa yangu ilisambaratika. Lakini nikabahatika kupata mtoto mmoja na huyo mume. Sijui mwenzangu utanikubalia nawe mtoto wangu, uwe baba mtoto wangu.
Okay, ni sawa, nishakuelewa. Nimekupatia hizo namba zangu, baadaye tutachekiana. Huko kwenye waenda huko. Basi nami niko nani naishi karibu na hapo kwenye nani kwenye waenda.
Aya, sawa.
Okay, sawa, tutachekiana baadaye. Acha nikaangalie rafiki yangu hapa chini, alafu kwenye huo mtaa wenye waenda wewe, basi pia nami naishi huo.
Aya. Aya.
Okay, sawa, baadaye.
Aya, bye.
Sister, samahani. Mambo.
Poa sana.
Samahani sana. Ulikuwa elekea wapi?
Kwa naelekea nyumbani.
Wow, mashallah, elekea nyumbani. Hata mimi pia nilikuwa naelekea nyumbani, ila sio mbaya kama tutapata dakika moja, mimi nitafurahi sana.
Ni sawa.
Samahani lakini narudia tena samahani. Endapo nitakukwaza kwa namna moja au nyingine, basi nitakuomba radhi sana.
Bila shaka. Bila shaka.
Mimi naitwa Kisoda, sijui ulikuwa unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Wow, Fatuma. Kia Mungu umeendana na jina lako kabisa yani.
Kweli?
Kweli, yani uko kifatuma Fatuma vile. Walai tena kia Mungu mashallah Fatuma. Shukuru Mungu sana. Isikuchoshe sana kwa maneno Fatuma. Na kuona shughuli zako na mimi na shughuli zangu. Ila nina ombi moja tu, kama hutojali.
Ombi gani?
Nisingependa nikuchoshe sana. Mimi kutangia nikuone.
Walai kwa kweli Fatuma, yaani bado kuzikwa. Mashallah, Mungu amekuumba macho mazuri. Una kifua kibichi, kidomo kizuri.
Kweli.
Wallahi, alafu vile umenyoa kia Mungu wewe. Miss, sijui Miss, niseme Miss nani wallahi. Naona kama Mrs.
Mrs. Fatuma.
Fatuma eh? Alafu mimi nakuongeza lingine Mrs. Mombasa.
Kweli nimependeza.
Sana kia Mungu. Wallahi kia Mungu. Fatuma, mimi nimetokea kukupenda. Yaani tangia nikuone. Si mara yangu ya kwanza ila nafikiri wakati ilikuwa hujaingia sahihi kama muda wa sasa.
Pia mimi si mara ya kwanza kukuona na kuonaga, lakini nasema hata sijui nitakupata lini huyu, lakini leo ndio siku.
Kweli eh? Wallahi. Haya, wacha wewe. Kia Mungu.
Ah, kweli
Nashukuru sana kukufahamu.
kweli.
Nahisi ni kama bahati pekee Mungu alionipa mimi. Kwa nyuma wengine kanipa mimi.
Faiza, bado uko hapa?
Wallahi nafurahi.
Niko hapa.
Ah, kaka mambo.
Poa sister, vipi? Kwema?
Niko poa, basi nakusubiri pale nje.
Hapo anaja. Haya.
Vipi kwema?
Kwema.
Huyu vipi sister yako au? Oh, rafiki yako. Oh, wala basi nasema ni mkubwa wako.
Haya.
Haki ya Mungu hicho kifua chako kama chake yani. Haki ya Mungu mimi nimejaliwa. Hicho na rafiki yake wote mabeauty. Yaani sijaona mbaya. Kweli. Fatuma.
Hata we handsome kabisa.
Kweli eh? Hebu nishike kidevu nifurahi.
Hey, jamani mpaka hata kidevu.
Haki ya Mungu mtoto. Oh, wallahi wewe. Ah.
Ai jamani.
Sijui. Sasa mtoto mzuri wasemaje? Sasa mtoto mzuri vipi? Nisikuchoshe sana lakini. Nahisi una shughuli zako na mimi na za kwangu.
Ah, kweli.
Sasa.
Manake hata mimi rafiki yangu ananisubiri kule mbele. Ah, tutaonana siku nyingine.
Kweli. Poa basi. Ila na si yako kumi zako zile zile.
Ah, poa. Ni zile zile.
Ah, ile ile 59.
Sijabadilisha.
Ah, sawa. Yaani kama msahau kwa mtoto mzuri kama wewe na uwezo wa kusahau.
Ehe, kumbe hujasahau. Eh?
Ah, subutu, sio kweli.
Ah, kweli. Hapo poa.
Ah, wewe mtoto walai.
Haya, tuonaneni.
Ah, poa basi.
Ah, poa. Bye.
Bye two. Mtoto nikimpata. Yaani kama vile nafunga penalti kwa kona. Ah, kile chuma ndicho baba. Afu mtoto katoka wapi? Kwa Museveni mpaka Mombasa. Ah,
Swaiba. Swaiba.
Ah, na mwanishtua naye, niambie.
Ah, poa, naona nimekuweka sana.
Umeniweka naona ni mpaka shemeji la nguvu bana.
Nakwambia shemegi la nguvu lilo umelionaje?
Uko sawa? Si mbaya.
Ah, alafu vipi kwa nimalizana vipi na shemegi langu kule? Eh?
Mwenzangu wewe, nilipata pata.
Ah?
Mwanaume yanitaka yule.
Ah.
Sijui kama ana hela yule.
Mwenzangu we.
Ataniweza mimi na mwanangu kweli?
Kwa nini si nimemwona kama yuko sawa?
Ngoja kwanza, ngoja nimchunguze chunguze kidogo nione kama ana hela.
Ah, ni sawa. Kwa hivyo wewe unataka hera wewe.
Ndio ya kulisha mwanangu sasa maisha ya saa hizi mwanaume bila hela itakuwaje?
Lakini mwenyewe vile nimemuona anakaa ni mtu wa hera, ama wewe umemwonaje?
Mwenzangu.
Eh?
Sijui. Acha niasubiri nione.
Ah, poa.
Basi baadaye.
Ah, poa, mimi situwaiwai nyumbani.
Apende zetu.
Ah, poa.